Tena hawa wote unaona hapa hawa, mimi wote hawaniwezi kwa sababu hawa watu ni watoto wadogo na wote matobwe. Na kama huyu ndo kazidi zaidi huyu. Huyu ndo changamoto hapa kufungwa sasa huyu. Huyu hana maana hata pesa mbili huyu. Huyu labda kani vitunguu, huyu ndo tobwe mkuu kwa hapa.
Katika dunia kuna nchi zenye tamaduni mbalimbali kama tamaduni za kuabudu, sherehe na mambo mengine. Lakini katika visiwa vya Zanzibar kuna baadhi ya michezo ambayo kwa hakika inahitaji kudumishwa na kuenziwa, maana inasadikika kuwa nayo ni kama tamaduni mojawapo visiwani humu. Je, unaufahamu mchezo wa bao la kete ama kitakomwe? Lakini asili yake je? Mzee Salum Hamadi Juma, mkazi wa Magomeni, ambaye yeye hupendelea sana kucheza mchezo wa kusafiri ama bao la kete, hapa anatueleza asili yake pamoja na faida yake mchezo huo wa bao la kete.
Huu mchezo asili yake hasa ulikotokezea hautambulikani sehemu gani, lakini inamaanisha kwamba huku humu sehemu za pwani ndio ulikotokezea, lakini pale kwamba hau umetoka pala fulani, hapo itakuwa ni vigumu kunini, isipokuwa maanake sisi tumefunua macho tumeukuta. Unaona bwana, kwa vile ndio baada ya kukuta, ina maana na sisi tunaendeleza, lakini hatujaambiwa hasa huu mchezo unatokea pala fulani kama Bagamoyo au Lindi au wapi, bwana. Lakini tunaamini kwamba ilivyokuwa huu mchezo unatumia hizi mbegu hizi za inaitwa komwe, basi nafikiri umo katika sehemu zinazoota nini mikomwe, basi labda ndio ulikotokezea. Mchezo wa bao una faida kwa sababu kwanza mnakutana, mnazungumzana, mnajuana, watu sehemu mbalimbali tu wajui, lakini wanakujua kulingana na hali ya kimchezo.
Umemsikia jirani yako jamaa yako? Kuja pale remote yote. Anaingilia ndoo hivi sasa hivi.
Mnatembeleana baadhi ya sehemu, mnaweza mkatoka hapa mkaenda sehemu nyingine kwa mchezo huu huu.
Mchezo wa bao la kete kumbe husaidia watu wanaocheza mchezo huo kuwafanya kuondokana na mawazo mabaya pindi wanapokuwa na mazonge pia ya kimaisha.
Si maskani ambayo ina mambo ya ushari, ni maskani ambayo tunakuja tunaburudishana, tunaliwazana, na wakati mwingine inasaidia kwa sababu hata kama unakuwa una mawazo unataka kuyawasilisha, watu wazima hawa wanakupa, wanakutatulia matatizo yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda mwenyewe sana.
Mtazamaji, matani, furaha, upendo yana nafasi kubwa sana hapa pindi wazee hawa wakutanapo katika mchezo huu wa bao la kete.
Mimi wote hawaniwezi kwa sababu hawa watu ni watoto wadogo na wote matobwe. Na kama huyu ndo kazidi zaidi huyu. Huyu ndo changamoto hapa kufungwa sasa huyu. Huyu hana maana hata pesa mbili huyu.
Lakini wao wana maoni gani juu ya serikali na taasisi za michezo juu ya kukuza mchezo huo?
Tunaiomba serikali, viongozi wetu watuangalie. Kwa hivyo watuangalie, na wewe tunakushukuru zaidi, uzidi kuja kututembelea. Na sasa tukapata kama zile changamoto, tukawa tunaitwa mashindano, kama mtaboresha kwamba twende hapa, twende hapa, twende hapa, itakuwa ndio michezo inakuwa inapanuka.
Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ambapo unatuangalia. Leo nipo katika sehemu ya Nyerere ama Magomeni, nimekuja kuzungumza na wazee hapa ambao wanacheza hili bao la kete. Kwa hakika kwamba wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na mchezo huu, kuweza kufikia hata sehemu za mbali kucheza na kujuana sehemu mbalimbali. Utani ukiwa pia unaendelea hapa, mradi kwamba siku ziweze kusonga na maisha yaweze kuendelea. Tutakusogezea vitu mbalimbali katika mambo mbalimbali na nyanja mbalimbali katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Nikiripoti kutoka hapa Magomeni visiwani Zanzibar, Fahmi Suleiman, KTV.